Asifiwe sana mwana wa Mungu, na kila sababu ya kumshukuru Mungu tena ambaye ametupa neema na kibali cha kuweza kujifunza maneno yake katika jioni hii ya leo. Lakini pia niendelee kukushukuru wewe unaendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu ya Hekima Ministry. Mungu akubariki na azidi kukutunza zaidi. Na katika siku hii ya leo Mungu ametupa kichwa cha somo kinachosema kwamba wavute wengine kuja kwa Yesu. Wavute wengine kuja kwa Yesu. Na mstari utakao tuongoza unatoka katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 28 na mstari wa 19. Nami nitasoma kama Biblia yangu ilivyoandika. Nasema, basi nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Asa haya yalikuwa ni maneno ambayo Yesu Kristo alikuwa akiwaambia wanafunzi wake wakati ule alipokuwa akiondoka. Anawapa kazi ya kwenda kuwafanya mataifa. Tunaposema mataifa, ina maana kwamba ni wale watu ambao bado hawajamjua Kristo, watu ambao wamejitenga nje na kweli ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hasa Yesu anawapa kazi ya kwenda kuwafanya wale mataifa yote kuwa wanafunzi wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sisi tatizo linapokuja kwetu ni pale ambapo tumewaachia wachungaji peke yao, tumewaachia wainjilisti peke yao, tumewaachia mitume peke yao wa kuitangaza habari njema ya Yesu Kristo kwa watu ambao bado hawajapata hiyo neema ya kumfahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini neno moja ambalo nataka nikwambie siku hii ya leo ni kwamba wewe pia, kwa sababu tayari umekwisha kumjua Kristo na tayari Kristo amekwisha kuchukua nafasi na kuweka makazi ndani yako, wewe pia una kazi ya kuitangaza habari njema ya Yesu Kristo. Una kazi ya kuwatangazia wengine ili waweze kupata mwanga katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa usije ukamwachia mchungaji wako tu kwa sababu anakaa madhabahuni, wala usije ukamwachia tu mwinjilisti kwa sababu anasimama mbele sehemu ambapo kuna watu wengi. Hapana, bali na wewe katika hapo hapo ulipo, sehemu hiyo hiyo ulipo, una uwezo wa kuihubiri habari njema ya Yesu Kristo na watu wakamjua Mungu. Kwa sababu gani? Unaweza ukamhubiri Yesu ukiwa katika kazi unayoifanya leo. Aidha unauza nyanya, aidha una kampuni, aidha unauza maji, aidha unafanya kazi yoyote, unaweza kumtangaza Yesu na watu wakamjua. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sio mpaka usimame pale mbele kwenye mimbari, hapana. Kupitia hapo kazini kwako, kupitia hiyo hiyo shughuli unayojishughulisha nayo, unaweza ukamwelezea mtu uzuri wa Yesu, unaweza ukamwelezea mtu jinsi na namna ambavyo Yesu huwa anafanya kazi. Unaweza kumwelezea mtu kuhusiana na umuhimu wa damu ya Yesu. Unaweza kumwelezea mtu ni faida gani atakayoipata kisha mjua Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu haina maana kwamba ukimjua Yesu unakuwa maskini. Hapana. Wakina Petro wanamuuliza Yesu, wanamwambia kwamba Bwana mkubwa, tumekufuata wewe, tumeacha mambo yetu, tumeacha kuvua samaki, tumeacha kufuatilia masuala ya familia zetu, tumekufuata wewe. Ina maana muda wetu wote tumekupa wewe, tutapata nini? Yesu anaambia kina Petro kwamba mtapata mara mia kisha na uzima wa nini? Wa milele. So unapata duniani, unapata kisha mbinguni. Kwa haina maana kwamba ukimtangaza Yesu kwamba utakuwa maskini au ukimtangaza Yesu na kuzuia kufanya kazi zako. Hapana, kazi zako utafanya kama kawaida, lakini lazima umtangaze Yesu, kwa sababu unapomtangaza Yesu unapata tu as usual mara mia duniani, lakini utofauti wako na wa dunia na unapata na mbinguni pia uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unatakiwa uambie watu habari njema kupitia matendo yako. Unaweza kuhubiri kupitia matendo yako. Kuna mwingine tu akikuangalia namna ambavyo unatenda, akikuangalia tu namna unavyoongea, namna unavyotembea, akikuangalia namna unavyo associate na watu wengine, anasema kwamba I say, natamani kuwa kama huyo mtu fulani. Huyu mtu yeye fulani anafanya nini mpaka kuwa hivi? Kwa nini yeye ni tofauti na watu wengine? Kwa sababu Kristo anapoingia ndani yako anakutofautisha kutoka kwenye kundi la watu wengi. Kwa akisha tamani kujifunza kwako, naona mwambia siri ya hivi mimi nilivyo ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu nimempa Yesu nafasi ndani yangu. Ni kwa sababu Yesu ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kwa na wewe ukimjua Yesu unatamani kuwa kama mimi, utakuwa kama mimi. Na wewe ukishamjua Yesu utakuwa hata na zaidi yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kupitia matendo yako ukajikuta kwamba umetangaza na mtu akamjua nani? Akamjua Yesu. Biblia inasema kwamba ninyi ni nuru ya ulimwengu. Anasema watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali huiweka juu ya kiango, nayo yaangaza wote waliomo ndani.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo na wewe unatakiwa matendo yako yaangaze. Unapoingia sehemu ambapo kuna watu wasiomjua Mungu, ukifika tu pale watu waseme kwamba hakika ameingia hapa ni mtu wa tofauti. Kama kulikuwa kuna kitu kinawatatiza, wakikuona wewe walione solution. Kama kulikuwa kuna kitu kinawasumbua, wakikuona wewe wanaona majibu ya kile kilichokuwa kinawasumbua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wewe ni nuru. Unapoishi jitahidi kuangaza. Unapoishi mtu akikuona aseme hakika huyu Roho wa Bwana anaishi ndani yake, hakika huyu amejazwa na Roho Mtakatifu. Asa the problem inakuja pale ambapo tunamtangaza Mungu katika midomo yetu, lakini matendo yetu haya reflect au hayaashirii kile tunachokitamka, na ndio maana inakuwa ni vigumu sana kuweza kuwavuta watu kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unasema kwamba Bwana Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, mimi nimempokea Yesu Kristo, mimi ni mtu mpya. Lakini mtu akija kuchunguza kwenye maisha yako haoni kile unachokisema kama kina uhusiano na matendo yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Jitambue, na siku zote ukiwa unakaa jiambia kwamba mimi ni nuru. Kwa hiyo nitakapokuwa nikiongea na watu sitaongea ongea tu kwa sababu nina uwezo wa kuongea, lakini nitaongea kwa kuzingatia ya kwamba mimi ni nuru. Kwa hiyo hichi ninachokiongea hapa kinatakiwa kilete mwanga kwa hawa watu. Sio unakuta watu wanalalamika, wanasema kwamba maisha sasa hivi yamekuwa ni magumu sana, hali imekuwa ni ngumu. Wao unaungana nao na kuanza kuambia, yaani nawaambia bora yenu utaenye. Je, mimi ndio niko nakufa kabisa? Hautakiwi hivyo, unatakiwa kupitia Kristo aliyeko ndani yako ndiye afanye kazi. Wakati unaposema kuna ugumu, wewe sema sawa, ugumu upo, lakini katika huo huo ugumu yupo Mungu anayetupigania. Sawa, shida zipo, lakini katika hizo hizo shida ndipo ambapo Kristo anatupigania. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu Mungu yupo ili kukusaidia, Mungu yupo ili kukuimarisha. Sasa unapomkuta mtu ambaye bado hajamjua Kristo analia, na wewe ambaye umepata neema ya kumjua Kristo unalia, unahisi nani atakayemsaidia mwenzake? Kwa sababu huyu hataona faida ya kuwa na Kristo. Anasema kwamba kama mimi ambaye simjui Kristo ninalia, na huyo ambaye anasema kwamba anamjua Kristo analia, sasa si ni heri hata mimi ambaye simjui kabisa, kwa sababu yeye anayemjua analia na mimi ambaye nisiyemjua analia. Kwa hata aina nikienda kwa Kristo bado ni yale yale. Bwana Yesu asifiwe sana. Matendo yetu yaangaze. Unapoongea reflect kile ambacho kipo ndani yako, dhihirisha kwamba kweli wewe Kristo yumo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maisha yako ni nuru. Maisha yako yanatakiwa kumtoa mtu mwingine kutoka kwenye giza kuingia nuruni. Asa usije ukamwacha mtu akaishia gizani, kwa sababu kazi uliopewa wewe, sawa, tunatumika kwenye vitu mbalimbali, tunatumika katika karama na vipawa mbalimbali, lakini kwenye kazi ya kila mmoja, wito wa kila Mkristo aliyemjua Kristo ni kumvuta mwingine ambaye hajamjua Kristo aweze kumjua Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu mmoja akasema kwamba ili tuweze kujua kwamba mtu ni kiongozi bora, si kwa sababu ana wafuasi wengi wanaomfuata nyuma yake, au si kwa sababu ya ile nafasi alionayo, lakini ili tuweze kujua kama mtu ni kiongozi bora, tunaangalia kwamba ni kwa namna gani ameweza kutengeneza aina ya watu ambao wanafanana na yeye, ambapo hata leo kesho akiwa hayupo, bado kile kitu alichokifanya kitaendelea kuishi. Hata kama leo kesho akiwa hayupo, bado kile kitu alichowafundisha wale watu kitaendelea kuleta impact kwenye maisha ya watu. Sasa isije ikawa ni kwamba wewe umepata nuru na uwezo, umepata nuru na neema ya kuweza kumjua Kristo, lakini hamna mtu yeyote ambaye hata leo ukiondoka unaweza ukasema kwamba hata ukifika mbele za Mungu kumwambia kwamba Mungu, tazama nilimleta yule pale. Hamna hata mtu mmoja ambaye aliweza kutoka katika giza kuingia nuruni kupitia maisha yako wewe, kupitia kuishi kwako. Hamna hata mtu mmoja ambaye ulimkomboa kutoka kwenye dhambi kuingia kwa Yesu Kristo. Jitahidi sana mwana wa Mungu na kuwa makini. Kwa sababu gani? Tunatumika, tunafanya kazi zetu, tunafanya mambo mengi, tunatumika kwa Mungu pia, lakini hakikisha ya kwamba unatambua kwamba wito wako mkubwa, aidha uwe mchungaji usiwe mchungaji, uwe muumini wa kawaida ambaye unaenda kanisani tu Jumapili, kazi yako kubwa ni kumvuta mtu ambaye hamjui Kristo ili aweze kumjua Kristo. Mtu aliyeko gizani akikuona wewe aione nuru ambayo ya Kristo iko ndani yako ili naye akufuate kule uliko. Hivyo ndivyo ambavyo tunawavuta mataifa wengine kuja kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jitahidi sana kwamba hauachi kuambia watu kuhusiana na kweli ya Kristo, hauachi kumshuhudia mtu kuhusiana na uzuri wa Yesu. Wakati huu unamshuhudia, wakati huu unaendelea kumuombea, wakati huu unaendelea kumuombea, wakati huu unaendelea kumuombea, haumvunji moyo. Hata kama ikitokea leo umemwambia hajaelewa, endelea kumuombea, kesho umfuate tena mwambie. Ikitokea kesho umemfuata tena hajakuelewa, muombee tena kesho mwambie. Kikubwa tu usimwache yule mtu akabaki gizani, usimwache yule mtu akabaki gizani. Kwamba Ni sawa hatuna uwezo sisi wa kuubadili moyo wa mtu kutoka kwenye dhambi akuja kwenye wokovu, lakini the moment unaendelea kumwombea na unaendelea kumshuhudia habari za Yesu Kristo, Yesu mwenyewe ndiye atakayefanya kazi ya kuubadilisha huo moyo. Yesu pekee ndiye atakayefanya kazi ya kurudisha huo moyo kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Unamwambia tu Yesu, ufinyange huo moyo, ufinyange huo moyo. Yeremia anaambia kwamba nenda nyumbani kwa mfinyanzi, utamkuta mfinyanzi anakifinyanga chombo, kile chombo kilichoharibika anakifinyanga, anakifinyanga. Ina maana kwamba anapokifinyanga chombo anakifinyanga namna apendavyo yeye, kwa sababu yeye ndiye aliyekitengeneza. Kwa hiyo anachagua namna ambavyo anaweza kukifinyanga kile chombo. Kwa hiyo na wewe nawe utakapomwambia huyo mtu habari za Yesu Kristo, wakati unaendelea kumwombea, mwambia Yesu, kutana na huyo mtu, kutana hiyo nafsi, ifinyange, ifinyange. Uwe na hakika kwamba Yesu atauchukua huo moyo na ataufinyanga namna na jinsi apendavyo yeye, kwa sababu yeye ndiye aliyemuumba huyo mtu. Kwa hiyo anajua namna ya kumfinyanga, anajua namna ya kumtengeneza. Biblia inasema kwamba kwenye kipindi kile cha Farao na wana wa Israeli, Biblia inasema kwamba Mungu akafanya moyo wa Farao kuwa mgumu. Bwana Yesu asifiwe sana. So kama alifanya moyo wa Farao kuwa mgumu, kuna namna ambayo Mungu anaweza kufanya pia moyo wa mtu kuwa mlaini. Kwa hiyo unaendelea kumwambia habari njema, lakini pia unaendelea kumwombea ili Mungu amfinyange na Mungu amtengeneze kama jinsi apendavyo. Usiache kuambia watu habari za Yesu, watangazie watu habari njema. Ni heri mtu umwambie akatae, lakini ulimwambia. Ni heri mtu umwambie asikusikilize, lakini ni kwamba ulimwambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo zidi kuwaleta watu wengine kwa Yesu, lakini pia matendo yako yaangaze, matendo yako yawavute wale watu. Biblia inasema kwamba imani pasipo na matendo imekufa. Kwa hiyo kupitia matendo yako kuna mtu utamuokoa, kupitia kutembea kwako kuna mtu utamuokoa, kupitia kunena kwako kuna mtu utamuokoa, kupitia namna unavyotenda kuna mtu utamuokoa. Kwa hiyo usifanye mambo ambayo yatasababisha kufukuza watu kwa Yesu. Usifanye mambo ambayo yatasababisha watu kutukana jina la Yesu. Lakini kila siku jitamani kuwa nuru, kila siku tamani kuangaza, kila siku tamani watu wamtukuze kupitia wewe, kila siku tamani pumzi yako kupitia maisha yako yawavute wengine kwa Yesu. Usiache kuambia watu habari za Yesu. Usiache kuambia watu habari za Yesu. Hiyo ndiyo kazi uliyopewa. Anawaambia wanafunzi wake, enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wafanye watu wawe na kiu ya kumsikiliza Mungu kwa kuwaambia habari njema. Wafundishe watu habari njema za Yesu Kristo. Wafundishe watu, wape ufahamu kile Mungu anachokufunulia. Nenda ukawaambie na wengine wamjue Kristo. Nenda ukawaambie na wengine wamjue Kristo, kwa sababu tayari umeshamjua Yesu na unajua ni adhabu gani ambayo itatokea pale ambapo mtu amekufa katika dhambi. Kwa usikubali wengine waishie dhambini. Usikubali wengine waishie dhambini. Usisubiri mpaka ujue kila kitu ndipo uende kumwambia mtu kuhusiana na kweli ya Kristo. Lakini hicho hicho Mungu alichokupa kukufunulia, kuna mwingine ambaye hakijui, kuna mwingine ambaye hajawahi kukisikia. Akisikia hicho kwake inakuwa ni tumaini na kitamsaidia kuweza kutoka kule aliko. Kwa usikizayo hicho ulicho nacho, una uwezo wa kumsaidia mtu na kumvuta kwa Yesu. Huo huo udogo wa maarifa ulionao kwa mtu mwingine ni thamani, kwa sababu hicho ulichokipata wewe yeye hajakipata kabisa. Kwa kitumie hicho ulicho nacho, huo huo maarifa madogo ulionayo kumsaidia mwingine, kumvuta kwa Yesu. Usikubali hiyo nafsi ishie dhambini. Usikubali hiyo nafsi ishie dhambini. Mwambie Yesu akusaidie, lakini pia watangazie watu na uambie habari za Yesu Kristo, ukijua kwamba wito wa kila Mkristo, awe ni mchungaji, awe ni muumini wa kawaida, awe ni nani, lakini ili hali tu umemjua Kristo, wito wako na kazi yako ni moja tu, kuwafanya mataifa wale ambao hawajamjua Kristo waweze kumjua Kristo. Nikutakie siku njema, neema na mkono wa Mungu apate kuwa juu yako. Mungu akusaidie na kukuongoza katika kuwavuta na kuwaleta wengine kwa Yesu. Amen.